Napigwa mimi hapa, napigwa, sijui sababu mimi. Napigwa mimi kakaangu, napigwa na mtoto Mwarabu hapa. Ah, sijamkosea kitu, amenitandika vya kutosha.
Hello guys, welcome back to my channel. Karibu sana kwa YouTube channel yangu. Subscribe, like, comment, share. Mimi husema kitu moja, huku tulikuja kufanya kazi, hatukukuja kupigwa. Ukiangalia huu msichana, walai amepigwa si mchezo. Na wadau, wakati utaona, unaona tu kitambo afikia akunguze akushike, akupige, heri uchomoke. Nimeona video huu msichana na wacheni niwaambie, saa ingine tukuange werefu kama huyu. Nimeona alikuwa mwerefu, anaseti simu na anaweka kwa mfuko, anarekodi. Sasa huyu mzee hakujua kama anarekodiwa. Unajua ukirekodi kitu kama hii inakuwa ni mzuri, hata unaweza kupatia agent wako ikiwa anakana. Ikiwa agent wako anakataa, una uwezo wa kumpatia. Sasa mi nimekuwa najiuliza, kwani tulikuja kupigwa, tulikuja kufanya kazi? Alafu mi najiuliza, wacheni niwaulize wadau, kwani ile Qurani hao Waislamu, wacheni niwaite tu Waislamu, manake hao ni Waislamu tayari, wanasomanga Qurani gani na sisi huwa tunasoma Biblia gani? Manake sasa ukienda kwa hiyo Qurani, sijui kama kuna mahali mtu akiandika mtu afaa ampe kichapo. Unajua kitu yenye unafanyanga kila siku mpaka ukuwe muoga nacho. Hmm? Kusali asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni. Sasa mi nimekuwa nakaa, nimesikiza hii voice mara 10 mpaka mimi najiuliza, kwani hao waliumbwa na Mungu gani na sisi tukaumbwa na Mungu gani? Kama mimi niko na damu kama yako, alafu wewe unanitesa hivi, unafikiria hata kama hatuna mtetezi, mtetezi wetu ni Mungu. Kuna siku moja Mungu atakuja ashuke na akuadhibu. Ndio maana unaona watu wengi huko Arabuni wanakuanga tu na maugonjwa, magonjwa zenye hata hazijulikani zinatokanga wapi, ziko aje. Unaona mtu anaenda anapimwa, ako na pressure, ako na sukari. Mwingine anangojeka, alikuwa mzima kabisa, anangojeka, miguu inakosa kutembea. Kwa sababu gani? Adhabu ya Mungu. Unajua adhabu ya Mungu haikuji hivi hivi. Hmm? Haikuji tu uadhibu mtu leo kama huyu msichana analia, umwadhibu tena ikuje. Kuna wakati moja itakuja, na kuna wakati kilio huyu msichana alilia kitatimia. Kuna wakati Mungu ataachilia adhabu yake ambapo haitakuwa na kipimo. Huwezi jua saa hii uko msichana, uko na watoto wawili watatu, unapata kandama kama huyu unamtesa. Kuna wakati Mungu atakuja. Kuna wakati itafika uzee wako hujui utaenda aje. Hujui pia kifo yako itakuwa aje. Hujui utaishi aje. Mimi naomba kama wangekuwa wanaweza kupewa roho tu mzuri, mtu anajisikia tu roho mzuri, Mungu angewabandilisha tu. Mi naomba Mungu kama anaweza kuwabandilisha watu, awabandilishe tu. Manake huwezi jua adhabu ya Mungu itakuja kiwango gani. Sasa huyu msichana ametoka Kenya akuja kufanya kazi. Hmm? Juzi kulikuwa na mwingine Mkisii, alikuwa analia gaki nisaidieni, gaki nisaidie. Sasa huyu pia ni mwingine, tunaenda wapi? Huyu ni wa Mombasa pia analia hivi tu. Kwa nini zimekuwa roho za kinyama hivi? Lakini mimi nawaambia wapendwa wangu, wacheni niwaambie, kama uko Gulf unafanya kazi, sasa hizi kesi ziko Saudi Arabia tu, na umeona bosi wako mnapishana huku na kule, huku na kule, tafadhali toroka. Polisi wa huku ni wazuri, Waarabu ni wabaya, lakini polisi wa huku ni wazuri. Ukikimbia tu kwa msikiti uende kwa polisi na ukatae kurudi kwa hiyo nyumba ukiwa hapo hapo kwa hiyo polisi, ukatae kwa hiyo nyumba ukiwa hapo kwa polisi, ukatae kurudi kabisa, Useme usirudi kwa hiyo nyumba, ni basi Mungu atakusaidia. Mungu anasaidianga yule mwenye anajisaidia. Imefika wakati wa maombi. Kama mtu anapigwa hivi na mtoto wa Mwarabu, haifai, lakini tuachie Mungu. Lakini mi nawaambia wadau, picha iendi sawa, picha iendi sawa, picha iendi sawa. Mi nimeangalia hiyo video mpaka nikaona wacha tumwachie Mungu, manake Mungu ndio muweza. Lakini ukiona kimezindikana, kimezindikana, toka, kimezindikana, toka. Heri uhesabiwe kesi kuliko kuhesabiwa kifo. Unajua hata kuambiwa akisema hata unatoka vile ulivyo. Kitu ya kwanza wacheni niwaambie, usiye kukimbilia kuchukua passport mahali imewekwa tu ndio utoroke nayo. Hivyo ndio mtu anaweza kukuwekelea kesi katikati ya pasipoti yako kulikuwa na pesa na ukachukua, kulikuwa na pesa mingi na ukachukua. Na kwa vile ile passport ukiulizwa iko wapi, utasema ni hii hapo uko nayo, utajitoa hapo, utajitoa. Kwa hivyo guys, tukueni careful. Lakini ukiona we dalili ziko, wezi niambia Mwarabu ameamuka tu hivi na akaanza kukugonga, lazima utaona dalili hii, dalili hii. Ukiona dalili hii, dalili hii, jaribu yani ujue vile utafanya. Share hata video kwa wenzako, unaona, jirekodi. Usiwahi kuongea, hata ukiongea na mwarabu wako mkipishana, rekodi. Siku hizi kuna vile unaweza fanya simu na ukaweka kwa mfuko kwa rekodi kila kitu, na hakuna mtu atajua kama una rekodi. Ndio baadaye hata akisema atakupeleka polisi, umruke uweke hiyo voice na atasikika. Kwa hivyo guys, tuweni careful. Mimi zile visanga nimeona hii mwezi ya Disemba hii, hii mwezi wacha iishe, Mungu aandae mwezi mzuri 2024 ikuwe salama kabisa, tusione kifo na tusione vitu zozote mbaya. Wacha Mungu atusaidie, Mungu awalinde, Mungu awazidishie. Mi leo hata sina mengi, Mungu awabariki. Subscribe, like, comment, share.